Mama boy, mbona hukuniambia kijana si wangu?
Baba boy, nini unajaribu kuniambia?
Huyu kijana si wangu. Nimefanya DNA. Ile nimenunua kit nimefanya. Najua uko unajua, nikaona kijana si wangu. Huyu kijana si wangu.
Kutoka lini unasema mtoto si wako? Hebu angalia, angalia, angalia kila kitu.
Ah, hii si wangu huyu. Huyu si wangu.
Daddy, mimi ni wako.
Mimi hamuwezi niwekelea mzigo. Kijana, simama. Kuja, kuja baba. Baba kuja. Taka mama yako angalie.
Daddy, angalia vile sisi tunatoshana.
Simama hapa baba. Kwetu hakuna mtu mrefu. Kwetu sisi wote ni wafupi.
Daddy, lakini sijakushinda sana.
Kuongea ukweli, unataka kusema juu ni mrefu inamaanisha nini?
Angalia kijana ako 12 years na vile yako. Angalia kijana wa 12 years.
Ni jeans, sisi wote ni wafupi, saa yeye lazima angetoka akiwa mrefu.
Daddy, unajua kuna kitu tulisomanga kwa biology.
Okay. Wachana na mambo ya biology.
Kuna jeans,
12 years class 8 mnasoma biology. Unaona hata you are ahead of your years.
kuna science, kuna science primary.
Pia kuna science. Daddy.
Hebu angalia mapua. Hii mapua ni yangu kweli?
Mapua inafanana na yako.
Daddy, si uangalia hata sijakuacha sana aki. Angalia, usinikatae daddy.
Mama boy tafadhali. Kaa chini. Kaa chini baba. Boy, baba. Baba, kaa chini. Mama boy, tafadhali nieleze. Boy ni wa nani? Boy, nataka usikie baba yako.
Unataka kuniambia unaamini hizi vitu za 900 shillings? Unaamini hizo vitu? How legit is it?
Hiyo inaitwa testing kit.
Unaziaminia kwa nini? Hiyo miaka yote tumeishi, sasa ndio umeona uende uchukue testing kit.
Ndio nilikuwa nashangaa. Boy ako na appetite kama yangu. Lakini boy ni mrefu. Boy
Urefu inatokana wapi na DNA?
kitu ilikuwa inaniambianga huyu boy boy boy. Boy, ambia mama yako atuambie we baba yake ni nani.
Niambie daddy.
Wewe ndio
Daddy, si mama amesema
Tuambie.
baba yake, wewe ndio baba yake.
mimi ni wako.
Wewe tulijuana na wewe 2 days. Siku ya tatu ukaniambia uko pregnant. Nikashangaa, hai, mimi ni sharpshooter hiyo design. Nikasema hapana, maybe ni baraka. Kumbe si wangu, leo nimejua.
Lakini si daddy, mama amesema mimi ni wako.
Umejua na nini? Hizo vitu zimetoka juzi ndio unaleta kwangu.
Wewe daddy.
Wewe ni brother kuanzia saa hii.
Mimi
Wewe ni
Kwa
hapana daddy.
brother.
Daddy, si mama amesema.
nini brother?
Huyu ni brother sasa.
Nani amesema?
Mwambie baba yake ni nani? Mwambie.
Wewe ndio baba yake.
Mwambie.
Wewe ndio baba yake.
Aki daddy, sasa unataka kunikataa?
Kila kitu anakufanana. Amechukua urefu wa babu yake pale nyumbani.
Kuja, kuja, kuja. Simama. Nataka uangalie vizuri.
Urefu ni ya babu yake pale nyumbani. Unajaribu
Nataka uangalie vizuri.
Unasikia, by the way, unasikia urefu nimechukua ya babu?
kunielezea nini? Unajaribu kunielezea nini?
Huyu ni kijana anaweza nilinga mangumi. Wewe unaweza nitwanga?
Hapana daddy.
Anakutandika juu ya nini?
Si au kumbuki ile siku kidogo nitwange.
Daddy ni jeans.
Huyu ni kijana anaweza nilinga mangumi vibaya sana.
Daddy, unajua
Na kidogo nitwange hiyo siku.
kuna vitu zinaitwa chromosomes
Hiyo sijui ni gani.
na anatomy na
Na jeans.
Mimi
genes. Nasikia hizo vitu zote hata mama anakuambia.
yeah.
Sisi ni wafupi, sisi wote wawili.
Si
So lazima angekuwa mrefu.
Aya.
lazima nikuwe nini.
Angalia kitambi. Kijana ana kitambi.
Daddy, si mimi angalia, at least I'm trying.
Yeye ni mtoto, mtoto utalinganisha na mtu mzima.
At least I'm trying. Si unaona try kukufikia?
Ai.
Na try kukufikia.
Something is not adding up.
Ndevu ni yako, mashavu ni yako, kila kitu ni yako.
Ndevu yangu haijakatika hapa, yangu imeshikana hapa.
Nini unajaribu kutuelezea? Sio lazima ikuwe the same.
Yangu imeshikana.
Si umeambiwa mimi nimechukua jeans za babu. Nimechukua nini? Si unajua, si unasikianga babu anasemaga mimi nakuanga look alike ya babu.
Mimi sina nywele, wewe uko na nywele. Unaona? Babe, oh sorry, mama boy.
Amechukua nini yako ukiwa mdogo.
Huyu mimi sina nywele. Kijana ako na nywele.
Ukiwa mdogo si ulikuwa na nywele ama uko na nywele? Unajaribu kutuelezea nini?
Kaa hapa chini.
Hadi kwa hiyo unataka kutuambia ulizaliwa bila nywele?
We, kaa hapa. Sasa you are officially my friends. Nyinyi sasa mmekuwa mabeshti.
Marafiki kwa nini?
Hapana, mimi najua wewe ni daddy.
Juu sasa mtoto si wangu, wewe si hauna mimba yangu. Nyinyi ni mabeshte sasa. Tumekuwa tukiishi kama mabeshte.
Daddy, mimi huwezi nikataa hivyo. Mimi tangu nizaliwe, mimi nimejua wewe ndo
Brother nyamaza brother. Brother
Huu ni mtoto wako,
daddy.
nyamaza.
brother inatokea wapi?
Na ni hivyo.
We sister. Sister nyamaza.
Sister nini na ulipeleka mahari kwetu? Ama unataka kwenda kuchukua ng'ombe zako?
By the way, wacha niwapigie warudishe mahali kwetu.
Warudishe kwa nini?
Daddy, hapana, usifanye hivyo.
Mimi I am done.
You are done with what?
Daddy, aki unataka sasa kunikataa.
Kijana hata shule. Angalia kijana shule. Kijana shule hawezi perform.
Walimu wao pale shuleni labda ndo wazembe.
Hapana daddy, si unajua hata kama si perform shule, at least mimi naweza imba, naweza perform.
Walimu wao wamezembea.
Ah, unasikia?
Naweza perform daddy.
Akili ya usanii ndo ako nayo. Uko na akili ya usanii?
Daddy, nipatie tu a second chance.
Niambie msanii mgani sahi Kenya analishwa na muziki?
Nipatie seconds chance.
Wasanii wa gospel wananunua Mercedes Benz. Wewe utanunua nini? Wa secular?
Si hao walisema wanafanya forex, hata mimi naweza ingizwa kwa forex.
Pia atanunua.
Watu wa au, forex haina pesa, utafanya forex na bitcoin hadi ukufe. Wachana na forex na bitcoin.
Daddy, lakini si
Kuwa msanii wa gospel ununue Mercedes.
walisema online is the way.
Mimi nimeenda. Wacha niende nitafute familia yangu.
Haki daddy, usinikatie. Daddy.
Unaenda wapi? Where are you going to?
Haki daddy, usituache. Don't leave us.
Can you come and sit down here?
You are officially my friend.
Daddy, don't leave us.
Niaje beshte?
Wewe ni babake huyu mtoto.
Don't leave us, daddy.
Wewe ni babake huyu mtoto.
Unaona nafasi kwa baba yako?
Wewe ni babake.
Daddy, don't leave us.
Don't.
Ukianza kuaminia hizi vitu ndogo ndogo hapa hivi, mbona unafanya mtoto analia?
Ah, brother kaa basi. Usilie brother.
Daddy, don't leave us.
Mbona unafanya mtoto alie sasa? Hizi ni aibu gani hizi unanionyesha mbele ya mtoto?
Mungu analia na kidogo nilinge mangumi juzi.
Hii ni mambo ambayo tunafaa tuongelee kwa bedroom.
Juzi kijana amenishika shati kidogo niwekelee ngumi ndio unalialia kama mtoto.
Sasa ona unafanya mtoto analia. Hii ni tabia gani sasa unaniaibisha? Mbona unaniaibisha?
Angalia huko. Heavyweight champion unalia.
Badala hata umbembeleze, unaongea ongea hapa.
Ah, baba kaa chini tuongee.